Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi Wizara ya Uwezeshaji kwa Wazee, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Hindu Nassor Khatib, ndugu maafisa wa polisi, ndugu wanasheria na waalikwa wote kwa jumla ambao mmehudhuria katika shughuli yetu hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo kuamka wazima na tukaweza kufika hapa katika mkusanyiko wetu huu. Tunawaambia karibuni na mjihisi kama mko nyumbani. Kwa heshima na taadhima, ndugu mgeni rasmi, sasa umefika wakati wa kutoa neno lako la kwanza kwa shughuli yetu hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu waalikwa na ndugu wote mliofika hapa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweko hapa katika siku hii ya leo, na mimi naomba nitoe neno fupi tu kwanza. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kusema kwamba naomba yani kwa hafla hii tunaomba kwanza watu waendelee na yanayohusika. Kwa hivyo tunaifungua rasmi ili tuendelee na mafunzo yetu. Asante.
Asante sana mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkurugenzi Wizara ya Uwezeshaji Wanawake na Watoto. Uwepo wa ndugu yangu Mheshimiwa Yunus Juma Ali, huyu ni mwanasheria, na vile vile nimemwona hapa maalimu wangu, sijui yuko wapi, Maalim Bisharifa, kansomesha skuli ya Kajificheni, ananikumbuka mimi mwanafunzi wake pamoja na dada yangu. Napenda kutambua uwepo wake vile vile. Afdalu ma naftatihu bihi ayatun min adh-dhikri alhakim ala wa huwa alquran alkarim. Kitu bora ambacho tunafungulia kwacho ni aya katika ukumbusho wenye hikma ambayo ni Qur'ani tukufu. Basi yule mwanafunzi aliyepangiwa katika kusoma hii Qur'ani tunamuomba faliyatafaddal mashkuran ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. صدق الله العظيم.
Karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tumesikia aya hizo zilizosomwa mbele yetu, jinsi ya Mama Haula alivyokwenda kupeleka mashtaka yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na
Pia mayowe, sauti zifike mbali, ziende ziwafikie wakuu wa serikali. Watoto tuhurumiwe, tunaumia kikweli, zetu haki tupatiwe, zote tunastahili. Watoto Sheria watoto tunalia, watoto tahuzunika, tunalia, tunalia, watoto tunateseka sie. Hapa tunahitimisha, ujumbe tumefikisha, bila hofu na mashaka umefika. Tunalia, watoto tahuzunika, tunalia, tunalia, watoto tunateseka sie. Twaondoka uwanjani, tunaomba samahani, tutaonana mwakani tukijaliwa. Tunalia, watoto tahuzunika, tunalia, tunalia, watoto tunateseka sie. Piga vita udhalilishaji wa watoto. Watoto ndiyo nguvu kazi ya taifa la kesho. Asante.
La kesho, sehemu ya ujumbe wa mabinti hawa waliotuletea. Nafikiri tumesikia ujumbe huo umekuja kwa njia ya wimbo, lakini umefika. Kwa hivyo wasalati risala falyuballighu ash-shahidu al-ghaiba, ujumbe umefika huu, sie tuliokuweko hapa tuwafikishie wale ambao hawajahudhuria hapa. Tukiendelea na ratiba yetu sasa hivi tutamkaribisha mheshimiwa huyu afisa wa polisi kuja kutolea mada yake ya kwanza kuhusiana na suala hili la udhalilishaji. Mheshimiwa, karibu.
Naitwa Balozi wa Polisi Fadhil Mohamed Mwinyi, afisa wa polisi jamii shehia ya Kijitoupele. Kwa hiyo karibuni Kijitoupele. Nimepata hapa mwaliko jua jumuiya hii ya wanawake wa kuimarisha Uislamu Magogoni Zanzibar kuhusiana na udhalilishaji wa kijinsia. Katika jeshi letu la polisi tuna kitengo maalumu ambacho kinahusiana na mambo ya udhalilishaji. Kubwa kwa upande wetu ikiwa ni chombo cha sheria ambayo kazi yetu ni kukamata, kupeleleza kesi na kupeleka mahakamani. Tunaomba jamii iwe macho katika haya matukio yanapotokea, na immediately linapotokea tukio waripoti polisi ili hatua zichukuliwe. Pindipo utaona labda unazungushwa zungushwa katika kituo cha polisi, sisi tumo maafisa na waratibu wa sheria kuhusu na udhalilishaji. Kwa hiyo mimi kubwa ninachoomba ni ushirikiano kutoka kwenu kuhusu udhalilishaji. Hili lote linakuja kutokana na mmomonyoko wa maadili katika jamii. Ndio maana tunapata hii kadhia ya udhalilishaji kwa watoto wetu. Tuangalie malezi ya watoto wetu. Mimi mdogo, lakini nakumbuka kidogo, tulilelewa na jamii tofauti na malezi ya sasa, kila mtu na wake. Mimi nililelewa kijijini kwetu, kwenda chuoni mnasakwa, mnaning'inizwa madrasa mbele makwaju. Ukienda skuli mnaning'inizwa makwaju, huna uhuru wa kwenda mpirani sijui wapi, kwa sababu ukikamatwa umeumia. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja na wake, akimgusa mtoto wa mwenziwe kashafika polisi kwenda kushtaki, amenipigia mwanangu, unatuletea tunapokea, lakini sisi wenyewe tunakuwa tunakushangaa, kwa sababu hii ndio inapelekea mmomonyoko wa maadili katika mitaa yetu. Kuna utandawazi jingine tuliangalie kwa umakini, hasa kina mama zetu, ili mara nyingi nyinyi ndio mko kwenye majumba.
Mambo ya TV, simu hizi. Unakaa na mtoto unaangalia television, sijui season, sijui michezo mpaka saa 6 usiku. Inamfundisha nini mtoto? Kuna ile michezo ile ya mainland Tanzania bara ile ndo haifai kabisa. Lakini utamkuta mama yupo na watoto wake wanaangalia ile michezo. Mtoto anakuja na simu, humuhoji. Unamwachilia na Google vitu ambavyo havistahiki katika simu yake. Babako anakuja ficha. Kwa hiyo ya mambo yanaanza ndani ya majumba yetu, lakini tukiwa makini, naamini na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Kuhusu kulaza watoto, chumba kimoja wanaweza wakalala watoto watano, umri tofauti, jinsia tofauti. Anakuja mgeni kwenye nyumba, humjui tabia yake, analazwa na mtoto. Unachukua watoto wako wale, unamweka na mgeni, humjui tabia yake. Hebu tubadilike jamii, tusiishi ile kwa kuamini sana watu wamebadilika sasa hivi. Mimi nina mifano hai ya rafiki zangu washaenda kutembea sehemu, rafiki yangu besti, sitaji wapi, ameenda kutembea, amelala usiku, anamwona mtu anakuja kumfungua zipu, yule ambaye wamelala naye, tena mwanamume mwenziwe, hakulala mpaka asubuhi, hakumwambia hata yule mwenye nyumba rafiki yake. Halafu kumbe kijana yule yule ndo anolala na wale watoto wa mle ndani ya nyumba kila siku. Nikamwambia hili usilikalie kimya, kwa sababu huyu itakuwa na waharibu wale watoto kila siku. Kwa hiyo hili tuliangalie, ni muhimu sana kuliangalia. Anapokuja mgeni kwenye nyumba, jitahidini sana msimlaze na watoto. Sijui ukaja mjomba, sijui nani, jenga pembeni huko chumba na choo chake. Kama Mungu amekujalia na kieneo, hebu jenga chumba, choo, nini cha wageni pembeni. Hata nyinyi ndani ya nyumba mtapata faraha, mama mwenye nyumba na baba. Unajua mgeni yupo kwenye nyumba yake pembeni na nyinyi mmo kwenye nyumba yenu. Mtoto tuchukulie usiku. Usiku sasa hivi watoto ndo wengi unawakuta. Zamani mtoto sijui saa 12 anabaki nyumbani, lakini sasa hivi wewe mzazi ndo unamtuma sasa, kanitafutie mikate, anitafutie unga wa kupika chapati kesho asubuhi. Kwa hiyo haya tuyangalie, vishawishi vingi mitaani. Kuna vijana wavuta bangi, hasikii lugha kisha kupiga dude lake lile madonge, kwa sababu kuna bangi madonge, hao madonge ndo wabaya zaidi. Yeye akiamua kufanya kitu ndo anafanya tu, akikuletea panga harejeshi. Kwa hiyo ndo maana kila siku tunapata matukio ya udhalilishaji. Turudi kwenye maadili, mimi naona ndo la msingi, haya yote yataepuka. Sasa sijajua kama hii hapa imejumuisha Kijitoupele ile kongamano au watu kutoka sehemu tofauti. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kama ni Kijitoupele kwa sababu naambiwa kutoka sehemu tofauti. Kama ni sehemu tofauti, Kijitoupele na Magogoni, jitahidini sana kuwa na namba za simu za waratibu wenu wa mambo ya udhalilishaji. Kila shehia yupo. Alafu chukueni namba za maaskari wenu. Once linapotokea lile tukio, umpigie askari na yule mratibu, kwa sababu unaweza kwenda kituoni ndio ile kwa saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, hakuna kinachoendelea. Lakini unaponipigia mimi wa shehia sina jinsi. Kwanza naogopa atakuja kupiga simu juu, itakuwa balaa kwangu. Kwa hiyo unaponipigia mimi moja kwa moja nachukua kivespa changu nafukuzia. Kwa hiyo mimi na wewe tutashirikiana, tutaenda wapi? Polisi. Tena utakuwa unipigia fandi, umefikia wapi? Na mimi nawatia kishindo wale.
Kwa hiyo nafikiri sasa hivi mmepata fursa, jeshi la polisi tumekuja chini katika jamii ili kushirikiana na nyie kuondosha ya matatizo. Mmeletewa mkaguzi mzima, zamani mlikuwa askari wale wa chini, sasa hivi mmepewa wenye vyeo, ili akienda kituoni na ile kesi yako na wewe asisumbuliwe. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, mtutumie sisi katika hizi kesi za udhalilishaji. Na wa kwanza kuulizwa mimi ambaye naulizwa katika ile sheria yangu, kuna swala limetokea, je, una taarifa? Umechukua hatua gani? Sisi kila siku tuko kwenye mawio asubuhi, tunamwomba Mungu, sheria yangu iwe salama we, kwa sababu likitokea wewe ndio unapigwa na kamishna. Ehe, vipi, umechukua hatua gani? Umefikia wapi? Ukuchukua hatua na wewe unachukuliwa hatua kazini. Kwa hiyo kubwa tunachoomba ushirikiano. Mimi ninachoamini kama jamii itaamua kushirikiana na jeshi la polisi na maafisa wetu waliostawi jamii mambo ya kudhalilisha, hizi kesi zitapungua. Lakini hapo hapo nirudi nyuma kidogo. Kesi nyingi zinaonesha unakuja mama au baba vizuri kituoni kulalamika, mwanangu amebakwa. Lakini ukisha kurudi mtaani, kutokana na ujirani au ujamaa wa yule mtoto wa mbakaji, suala linamalizwa pembeni. Mnaozeshana huko, mnalipana fidia, halafu huko hakuna kinachoendelea. Baadaye goma linatuangukia sisi kwamba polisi amekula pesa, mahakama imekula pesa. Lakini mara nyingi polisi, hata mtu kama kesi iko mahakamani anakuwa hajui yeye polisi tu. Kumbe kule mahakamani ushahidi hauendi kutolewa. Mtu unampelekea samasi ya kwanza, anaitwa akatoa ushahidi, hendi; ya pili hendi, ya tatu hendi, mpaka kesi inafutwa. Kwa hiyo mtu anapoamua kwamba twende na kesi, twende na kesi, tuwe wa kweli, kwa sababu tuna tabia kuangaliana usoni. Ah, babake fulani kanipata, tulimalize. Kwa hiyo na wewe unarizia, linamalizika. Juzi leo ya tatu saa 7:30 usiku nimeenda Sarajevo kumkamata kijana amempa ujauzito msichana wa miaka 16. Sasa cha kushangaza, nisharudi kukamata yule mzee ananiambia mie niliwafuata mwanzo wa muoe, wakanijibu ufedhuli. Sijui mmeona hapo? Baada ya kuona mtoto wake hajaolewa ndo amerudi sasa. Sasa hivi mtoto mjamzito wa miezi 4. Kwa hiyo tunapoamua hakuna huruma. Yaani mumuondoe muhali, mnaangalia mnaondeana mihali, sijui jirani yangu atanionaje hivi. Hapana, jamii ndio inapotea hii. Mtoto anatoka na kijora kwenye nyumba, mzazi unamwachilia. Vile vidude sijui kwa nini visipigwe marufuku. Na siku hizi ndo kazi kubwa naona. Yaani mtu kaka mwanamume tu anatoka kati ya mkono mfukoni huyo na kidole chake kinaonyesha kila kitu. Kwa hiyo lazima tuwe wakali wazazi katika majumba yetu. Mtoto anatoka nguo ile sijui inauzwa sijui 3,000, yani hata sielewi. Yaani inaonyesha kila kitu maumbile yake. Lakini mama yupo, huyo mama kapiga hicho hicho na yeye, shingo liwazi, maneno ya marehemu Nyundo. Unasema mama. Kwa hiyo tusimamie maadili. Wazee wetu waliotuzaa hawakuwa hivyo. Lakini sasa hivi kuna shida kidogo. Na wake zetu tunapoambia wakileo na wao kuja juu huwa wakali. Hawataka umlelee mtoto ulivyolelewa wewe. Mambo yenu ya kizamani haya. Mwachilie mtoto, mpe uhuru. Atizame TV hiyo. Mimi wakati wangu TV wa umeme hakuna kijijini kwetu. Kwa hiyo si kipaumbele kwangu. Sikukulia hayo mambo. Kwa hiyo tubadilike wazazi, turudi kwa Mungu, tujue utamaduni wetu na desturi zetu. Malezi yao ya baba na mama, sio mama anatupiwa watoto 10 wote yeye tu.
Alishe, sijui asomeshe, akauze chapati yeye. Yaani hilo kwetu kina baba hivi tunaachilia mzigo sana kina mama. Hilo tulizungumze, tusifichane, tunawapa mzigo mkubwa. Kwa hiyo mimi naona sina zaidi. Ikitokea muda wote wewe nipigie, nitakuja inshallah. Zantel ya 7 au ya zamani tunaita 47 74 42, Afande Fadhil. Kwa hiyo kuhusu Kijitoupele, eneo langu hasa Kwarara, maana yuko Kijitoupele, yaani mimi niko zoni ya Kwarara kwenye mazombi huko, yuko Kijitoupele maalumu yeye. Katika Kijitoupele kuna wakaguzi wawili, mmoja anadili na Kijitoupele, mimi zoni yangu ya Kwarara tu. Kwa hiyo katika eneo langu la Kwarara, hata hiyo Kijitoupele maana nashirikiana naye, nipigie muda wote. Likitokea tukio tena sio mnachukua hatua nyie kule, sio unaanza kumsafisha kumuosha sijui hivi, pale pale. Kwa hiyo asanteni. Nirejee namba.
Nitamsaidia afande kutaja nambari yake ni 0777 47, kama tunavyoambiwa, kwa sababu mambo mawili mara nyingi yanaathiri katika jamii, albia walwiratha, yani mazingira pamoja na urithi. Mazingira ndo huo utandawazi tuliotajiwa, na sisi tukirudi katika dini yetu, Mtume SAW sallam anatuambia muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'a sinin wadhribuhum alaiha wa hum abnau 10 sinin wafarriqu bainahum fil madaji, watoto waamrishwe kuswali wana miaka 7, wapigwe bakora wakiacha swala wanapokuwa miaka 10, na watanganishwe baina ya malalo yao, yani baina ya watoto wa kiume na wa kike, kwa sababu udhalilishaji kama tulivyosikia ule ujumbe wale watoto wa kike, tumehisi kama ni wanawake peke yao, lakini sio wanawake peke yao, na wanaume vile vile. Kwa hivyo watoto wote wanatakiwa walindwe. Tukiendelea na ratiba yetu sasa hivi itafuata mada ya pili. Mtoa mada ni afisa Wizara ya Uwezeshaji na Wazee, Wanawake na Watoto, falyatafadhali mashkura.
Lakini kutokana na hizi mada kuanzia ya kwanza mpaka ya tatu ni hizo hizo, utaona mambo mengi nimefilisiwa. Sawa eh? Kuanzia watoto wetu ambao wametueleza hapa, kila mmoja nadhani shahidi, machozi yanakutoka. Sawa. Kwa hivyo jamani, wazee tuwaonee huruma watoto wetu. Kama Fandi alivyosema mengi, lakini kutokana na profession yangu ya walimu, mimi sitaki direct niseme nini udhalilishaji. Naomba jamii hadhira mlioko hapa mniambie mnafahamu nini kuhusiana na hili udhalilishaji. Kwanza binti, unafahamu nini? Nyie mmeniibia udhalilishaji, niambie unafahamu nini tunaposema udhalilishaji? Halo. Niambie unafahamu nini?
Hapo hapo tu. Sema tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Unafahamu nini? Umeimba hapa. Unafahamu nini udhalilishaji?
Udhalilishaji ni kwa sababu watu
Jaribu mama, usiogope. Nataka kujua umefahamu nini. Umeimba, lakini je, unafahamu nini? Tumekuja hapa kukinga, si ndio jamani eh?
Naam.
Haya, mbio mbio mama, na muda maalum nimepewa.
Udhalilishaji ni kwa sababu watu wasibakane kwa sababu.
Good, hiyo hiyo, kwa sababu watu wasibakane na nyie watoto msikubali kubakwa. Ehe, mwingine wanaume huko itakuwa siwapati.
Ziko maiki kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu bismillahirrahmanirrahim.
Kwa sababu usilale na jamani, kina mama tunasema udhalilishaji, udhalilishaji. Hebu tuambie mama, unafahamu nini? Bidada, unafahamu nini? Hapa tumekuja mafunzo au vipi jamani? Naomba tuambie bidada, unafahamu nini kuhusiana na kitu udhalilishaji? Ampe mwenzio, mpe bidada, tufanye haraka haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Uko kule.
Udhalilishaji ni tendo la kufanyiwa pasi na ridhaa yako mwenyewe.
Asante. Amesema udhalilishaji ni kitendo ambacho hufanyiwa mtu bila ya ridhaa yake, si ndio eh? Lakini kuna watu ambao hawana ridhaa. Ni watu gani? Wewe una ridhaa ya kufanyiwa? Wewe? Jamani, hii ridhaa ina mipaka eh? Mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 yeye hana ridhaa. Tumefahamiana? Ndio pale sheria inapochukua mkondo wake. Kwa hivyo tunaposema neno udhalilishaji ni kitendo chochote ambacho anafanyiwa mtu bila ya ridhaa yake, lakini pia huleta athari. Tumefahamiana? Huleta nini? Athari. Huleta athari ya kimwili. Afande alisema watu wanachomwa, wanafanywa sawa eh? Ila sisi kina mama, mtoto kaiba shilingi 200 unamchoma moto. Jamani, hapa tuseme ukweli, sisi hatujaiba eh? Sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa hatuibi. Nani hapa na mabaranga ya makovu kwa mzee wake aliyemchoma moto kwa sababu kaiba shilingi 200? Yupo eh? Hayupo. Kwa hivyo lazima walivyosema wenyewe watoto wetu, lazima tuwaonee huruma. Ile moja wapo katika masuala ya malezi. Tumefahamiana eh? Usimpige mtoto kwa kumkomoa. Kwa hivyo huo unamdhalilisha kimwili, unampiga mtoto mpaka unamchana. Umemsaidia malezi? Unampiga mpaka vidole havishiki, skuli hawezi kukamata hata penseli. Lakini wewe mzee unasema serikali leo hainipi fursa mimi ya kumlea mwanangu. Kweli mzee yupo hapa anayemrudi mwanawe alopelekwa na mahakamani na serikali? Yupo jamani? Wazee mpo? Yuko mzee alopiga mwanawe akapelekwa mahakamani eh? Basi hukatazwi kumlea, kumchapa, kumrudi, ila usifanye vile vitendo vya ukatili. Unampiga mtoto, unamchoma pasi, unamchana mgongo, eh? Mtoto unamtia maradhi. Hilo ndo kwa sababu serikali, mtoto ni wa serikali, anasimamiwa na serikali, kwa hivyo lazima hapo utatiwa hatiani. Tumefahamiana eh? Haya, nimesema mambo mengi, nimefilisiwa jamani eh? Kwa hivyo ukatili, kuna ukatili mwingine wa kisaikolojia. Huu unamchanganya mtu. Kwa mfano, ukatili wa kisaikolojia kama vipi? Mimi napenda jamii yenyewe nijibu. Unafahamu nini ukatili wa kisaikolojia mwanangu? Jamani, na wanaume na haki ya kusogea au?
Mike iko tu.
Maanake nataka watoto wanaume niwaulize eh?
Ukatili wa kisaikolojia ni kitendo ambacho cha kuharibiwa akili ama kiungo chochote chenye kupitisha ujumbe wa mwili.
Jamani, ukatili wa kisaikolojia, watoto wengi wanapoharibiwa wanafika pahala unamchanganya, umemchanganya mawazo yake, na unapomchanganya watoto wengi wanakataa kwenda maskuli kwa ajili ya kupata haki yao ya msingi. Tumefahamiana eh? Na ndio maana saa nyingine wizara inachukua juhudi ya mtoto yule, kama tendo lile limetokea Mtopepo, linamtoa mtoto yule Mtopepo na linampeleka darajani. Tumefahamiana? Kwa sababu yeye pale anakuwa anakosa amani, anaona akitembea, anaona wenzangu wamejua, wenzangu wananisema, wenzangu wananicheka. Tumefahamiana? Kwa hivyo hii mtoto anapata ukatili wa kisaikolojia, yani anapata Mchanganyo ule wa akili yake, anakuwa hana amani. Lakini pia mtoto anapata ukatili mwingine wa kiakili. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo matendo haya yanatokea katika sehemu ya kimwili, ukatili unatokea kiakili na unatokea kisaikolojia, yani unamchanganya kabisa kabisa kabisa, anakuwa hana amani. Ndio maana saa nyingine unapomfanyia mtoto huyu, na yeye anafanya nini? Anapofanyiwa mtoto anafanya nini na yeye? Wazee, hebu tujibu. Mtoto anapofanyiwa jambo kama hilo
Na yeye anamfanyia mwenziwe.
analipiza kisasi. Tumefahamiana jamani? Watoto wanapofanyiwa na yeye analipiza kisasi. Kwa hivyo tuwe makini katika masuala hayo. Jengine tunasema kwamba katika aina nyingine za ukatili wa kijinsia ni ukatili wa maneno. Jamani, siku hizi ukatili, maneno ya kashfa. Sisi kina mama ndo tunajiona msemeji. Maana kwanza ndo umevalia nguo kama afande amesema hivyo vijora, jamani, tunatoka uwanjani, maana wewe ndio pale ndo Tyson. Unatoka uwanjani unamtusi mwenzio maneno ya ajabu, kumbe hujui kwamba na wewe mwanamke unajiondoa heshima yako na unapoteza utu wako. Tumefahamiana? Kwa hivyo pale sio kwamba wewe unamdhalilisha yule, na wewe mwenyewe unafanya nini? Unajidhalilisha, kwa sababu maneno utakayotoa atakayepita mpaka mtu anashangaa, mwanamke yule jamani, mwanamke yule jamani, eh? Kwa hivyo kina mama, sisi maufti tuwe ndio kioo katika jamii, tusiogope kutukanwa. Mtume alipigwa mpaka akaumizwa mawe jamani, eh? Kwa nini? Kwa kulingania. Na sisi sasa hivi tunataka kuokoa huu umati, umati unateketea, eh? Lakini dada yangu hapa anasema mimi siwezi kumwambia wewe mtoto wa jirani atajijua mwenyewe. Jamani, tumesahau malezi ya pamoja, eh? Tumesahau kabisa malezi ya pamoja. Unamwogopa mtoto wa jirani yako, na we jirani, kwa nini anakuogopa? Anapokwambia mtu anakupenda, lakini sasa hivi hatutaki hivyo. Ndo mwanangu kanifanya meno, mwanangu anamuona muhuni, sio kamuona muhuni, kakwambia wewe mfanyie utafiti mwanao. Tumefahamiana jamani? Fanya utafiti, hivyo kweli hili alilonambia mwenzangu ni sahihi na kakupenda. Lakini leo kina dada, kina mama wenzangu, mambo hayako hivyo, ndio maana tunaogopana. Lakini tujitahidi tusiogopane, tujitahidi kupokea anavyokwambia mwenzio, mwambie asante, nitalifanyia kazi. Mauti, msiogope kwenda huko kwenye jamii, eh? Atoke hapo ashawishi, sawa, we unajua umekusudia nini na Mwenyezi Mungu atakupa fadhila zako. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo kuna haya mambo tena mengine ya kiuchumi. Jamani, ukatili wa kiuchumi sana huu unawapata madada zetu sisi wanawake ndio wanaoteketea kwa ukatili wa kiuchumi. Ukatili huu kwanza, wanawake wengine wanakatazwa wasifanye kazi, na baba kipato chake ni kidogo, hakijitoshelezi. Kwa hivyo utaona watoto wengi wanazidi kuwa duni katika ile familia. Familia inapokuwa duni, maisha ya leo utandawazi, watoto wetu tamaa zimewashika, eh? Inabidi wende wakafanye mambo ambayo ni ya ajabu. Tumefahamiana jamani? Kina baba tuwache kina mama waingie katika ujasiriamali ili waweze kukusaidieni, sawa eh? Moja na moja mbili. Lakini jengine, kina mama kunyimwa urithi. Kina baba ni haki yenu kupata kubwa, eh? Lakini haki yetu hamtupi. Na mifano hai kabisa.
Kabisa kabisa ya ndani ya familia. Wazee wamekufa, wanaume wanaendelea na maisha yao. Huku kina mama anasema jamani, basi tupeni na sisi haki zetu, ama na sisi ndo wanaume washikaji. Wewe ukitaka harusi tutakuchangia harusi yako. Jamani, huo ndio urithi tulivyoambiwa. Mashehe, tunaomba hili la urithi muendelee kulihamasisha katika jamii. Hali ni ngumu, udhalilishaji wa urithi uko mkubwa, kina mama wanakosa haki zao. Jingine, kina baba mnapotuacha, huo udhalilishaji nao mkubwa katika jamii, na ndio maana leo utaona mtu anajifaharisha, mwanamume anaoa wake 10, anaoa wake, yani mpaka kila siku wewe baada ya miezi miwili unasikia keshaingiza chuma kipya, keshaingiza chuma kipya. Kwa nini? Ana kitanda chake kile kile, sawa? Kitanda kile ni mahari ya kila mtu, godoro lile ni mahari ya kila mtu. Kakuoa anakuacha, anakwambia wacha vitu vyangu. Kakuoa anakuacha, anasema wacha vitu vyangu. Kina baba, unapomwacha nadhani haki za mke mnazijua jinsi ya kuacha. Tunaomba usifikishie jamani jamii. Jamii jamani, huko inawaumiza wanawake, wanawaacha. Kwanza anaachwa mwanamke, lakini anaachwa na watoto wake. Wale watoto pia wanapewa talaka. Uongo? Mama ameachwa akiwa na watoto watano, lakini na wale watoto watano pia wamepewa talaka. Jamani, sisi wizara kutwa iko kwenye jamii, tunapata mengi mpaka tunalia. Sawa eh? Mtoto yule baba hana haja naye, asiende hata akaomba angalau, baba nataka angalau sare, maana vitu vingine wizara vinasaidia alhamdulillah, si ndio? Basi angalau ile sare, nenda huko huko kwa mamako, maana yeye hahusiki tena. Baba nisaidie basi angalau nataka viatu, viatu vyangu hivi vimekatika, sina viatu. Nimeshakwambia usisogee, nenda huko kwa mamako. Jamani, mama huyu atayafanya mangapi? Awalishe watoto. Mama huyu huyu ahudumie tena mahitaji mengine watoto. Kina baba, kulukum rai, tutaulizwa. Tumefahamiana? Tujitahidi jamani, sisi hapa ndo tunauelewa. Kwa hivyo kuielimisha jamii. Jamii huko iko ina hali ngumu, hali ngumu kabisa. Sisi tunaokwenda tunayaona hayo mambo, wanawake wanalia kabisa. Kwa hivyo na wewe inabidi uungane naye. Kwa hivyo tunapoacha wanaume, tujitahidi kumwacha yule mama na yule hujamwacha, simshazaa, unaondoa ule ugomvi, basi maisha yaende, si ndio? Msaidie mwenzio kutokana na wajibu wa watoto wako. Jengine tumesema kuna ukatili, amesema hapo afandi. Jamani, ukatili wa majumbani uko mwingi, ukatili wa majumbani huu, udhalilishaji uko mwingi. Kwanza sisi jamani, mamama wa kambo, mama wa kambo tupo? Haya, baadhi ya mama wa kambo jamani, tunawatesa watoto kiasi ambacho hata ile haki yao ya msingi ya elimu haiwezi kuipata. Kuanzia akirudi skuli imekuwa wewe tena ndo full msaidizi wako, hana nafasi. Kakoshe vyombo, kafanyeje, kafanyeje. Watoto wao wewe na wao mwenzio unao wote, lakini wako wataweza kutizama TV. Yule yeye hana nafasi hata ya kudurusu yale masomo yake. Usiku atadurusu kachoka roho yake. Kwa hivyo hata yale matokeo ya mtoto wa mwenzio utaona yako chini, wako wewe wako juu. Jamani, kina mama tunapata dhima kwa watoto. Kwani yule mtoto ndo mshindani wako jamani? Kina mama.
Pengine mamake hata hukumkuta, mamake kafa kabisa, hayuko hata duniani, lakini wewe bado unamfanyia ushindani yule mtoto. Tusiwe hivyo kina mama, tunapata dhima za bure na hujui nani atakayekufaa katika maisha. Tumeelewana eh? Haya, sasa tuchukulie kama Fati alivyosema, wafanyaji wa vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia mwanzoni, wakati Zanzibar ni njema wanapoanza kuja wageni wengi, tulisema Zanzibar sasa hivi tumefikiwa na wageni, kwa hivyo wao ndio wanaosababisha nini? Udhalilishaji, ndio wanaotudhalilishia watoto wetu, si ndio? Si ndio tulivyokuwa tukisema? Lakini tafiti zilivyofanyika, hata wizara ilifanya utafiti kuangalia ukubwa wa hili janga, lakini matokeo yake ikaona watu wa karibu ndio wanaofanya vitendo hivyo. Uongo eh? Ni kweli eh? Kwa hivyo leo baba ndio mhusika mkubwa. Jamani, leo mmesikiliza magazetini leo? Hamkusikiliza eh? Nyote hamjasikiliza? Leo magazetini mmoja wapo baba kamlawiti mwanawe wa miaka 7. Leo hivi gazeti la leo baba amemlawiti mwanawe wa miaka 7. Hali ndio kama hiyo. Kwa hivyo udhalilishaji umo ndani ya majumba yetu. Lakini pia udhalilishaji mwingine unafanywa ndo kama hivyo tulivyosema, kina mama wa kambo, mababu wamesema fandi, majirani. Jamani, walimu wa skuli tunajua baadhi yao nao sio, si ndio? Akashaona mtoto wako kidogo katutumka tutumka na chipsi mnazowapa, maana watoto wa siku hizi hawali shelisheli, wakula chipsi, si ndio? Kwa hivyo tuwe na tahadhari kina mama katika malezi eh? Sketi watoto tunazozivalisha, mtoto utamwona kapania masoksi kajaza, manake maguu yale yapate kuonekana yamejaa, sketi za pliti hizo na kabana kinini. Jamani, tusaidiane eh? Kina mama tusiwe watoto. Kwanza kina mama, ninachokuomba mama, usiwe na malezi ya bata, usiwe na nini? Nyie watoto muwafate wazee, si ndio eh? Msitake kufuatwa nyie, tumeelewana? Jamani wazee, sasa hivi watoto wetu ndio tumewapeleka mbele katika malezi. Mtoto tunamfanya yeye ndo anajua zaidi kuliko sisi. Afande kasema vijora, vijora leo watoto wale ndio wanaambiwa wende wakachague vijora. Hebu tusemeni ukweli, sisi wazee tulitangulizwa kwenda tafuta vijora vya harusi, sie jamani eh? Kwa nini leo watoto wetu wale ndio tunawapeleka Suma sijui wapi waende wakatafute vijora? Hatuoni haya mambo mengine kama sisi ndo chanzo? Jamani, tubadilike kina mama. Kila saa kina baba wanatunyoshea sisi vidole, kwa sababu sisi ndo muda mwingi tuna watoto, wao wanahangaika na maisha, si ndio eh? Kwa hivyo nakuombeni kina mama, masuala ya vijora yawe yenu nyie, sio ya watoto wao. Watoto wale bado wao wana muda wa kwenda skuli kusoma, msiwape mambo yasiyo wahusu. Lakini pia mama, pekua sanduku la mtoto wako. Tumesema mila na desturi, sasa hivi tumepoteza maadili yetu, si ndio? Mtoto hata kama kavaa baibui ndani, unajua kati ya nini, wapi unajua anakwenda eh? Maana unaogopa kumwambia, utamkera, atakuwa hali nyumbani, atakuwa hakusemeshi. Kina mama lazima tuwe strong eh? Tuwe strong kina mama. Mama usilale fofofo pamoja na unachoka. Baba usilale fofofo pamoja na unachoka. Tumefahamiana? Afandi kasema sisi tunakwenda maskulini, watoto wadogo kabisa wanakwambia mambo, unalia, unalia, unaona dhiki ya roho. Afande amesema.
Chumba kimoja mnamweka mwanamke, watoto pengine wanaume chumba kimoja na wanawake chumba chingine, si ndio? Lakini sasa hivi masharo sharo huko kwengine, masharo wamewekwa chumba chao na watoto wadogo wamewekwa chumba chao, lakini masharo washatizama masimu yao, washapata munkari usiku, wanawaendea ndugu zao katika vyumba vyao. Kwa hivyo kina mama, kina baba, hakikisheni mnaamka ghafla, mnakwenda kuangalia watoto wenu wako katika hali gani. Tumeelewana eh? Hata ukiwatenganisha bado kuwa uwe huna amani. Wanatoka wakubwa wanawaendea na wanaambia nikusikie kusema. Hayo yapo na sisi tunaambiwa na watoto wetu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo kina mama tusilale fofofo. Lakini simu ni udhalilishaji mkubwa. Watoto wetu wa kike wanatakiwa wasome. Leo mama, hebu amka saa 8, saa 7, mwanao utegemee kesho anakwenda zake alfajiri skuli, si ndio? Je, ni kweli kalala au anachati? Na pengine mtoto wako ana simu ambayo hata we mwenyewe huna uwezo nayo, lakini mama mwingine unapomuuliza hii simu, kwani huyu mtoto kaipata? Mama anakwambia kacheza upato. Jamani, upato gani? Pesa gani mama sasa unampa mwanao huko skuli 5,000 kwa siku? Hata anamudu kununua simu eh? Kina mama lazima tuwe wa kweli. Usimruhusu mtoto kuwa na simu ambayo hata wewe mama huna uwezo nayo. Bado muda wake, usimpotezee muda wake. Tumefahamiana? Hayo si mapenzi. Jamani, tutakuja kujadili, mimi nasema kidogo tu eh. Kwa hivyo mengineyo, kina mama jamani, sasa hivi amesema afandi, hivi vijora vinatuumiza na jamii. Sisi ndo kioo cha jamii. Sasa hivi umeingia mchezo wa kijora, tumekwenda shamba fulani, yani wanalia, baba yuko pale, watoto wadogo wako pale, wari wako pale, wanasema sasa hivi imebadilika kabisa, yani kile kijiji chao kimebadilika kabisa. Watu wanacheza kijora, wewe una harusi, ni jambo la kheri, au sio? Eh? Kama Mwenyezi Mungu anasema kwanza kwanza ozesha alafu ndo uzike. Huoni hicho kitu cha kheri? Leo una kiharusi yako unaitia laana mwenyewe, unakwenda kukodi vijora. Hao watu wa vijora wanakuja pale wanakuchezea, yani kijora kinapandishwa chote juu, kinafunikwa huku. Jamani, hiyo ni harusi? Unaitegemea nini harusi yako? Kina mama ndo sisi eh? Tujitahidi kina mama kupambana. Kwani wewe ukifanya kawaida ya kidufu chako cha kawaida ukafurahi na wenzio, utakuwa hukufanya harusi mpaka ukawakodi hao vijora eh? Kina mama tuyaache mambo ambayo mengine hayana haja wala hayana ulazima katika hii jamii yetu. Sawa eh? Mnanisikia lakini, au sio? Haya. Athari nyingine jamani, tumemaliza hao wafanyaji, nadhani sote tunawajua wafanyaji katika jamii eh? Lakini pia nataka kuongea jamani, watoto wetu hao wanapopanda madaladala, waharibifu wakubwa ni madereva na makonda, si ndio eh? Konda, sisi siku nyingine tunapanda daladala kwa kusudi. Konda anamwambia, sikaka mlangoni konda, huyu mtoto pita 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 pita, mnaona? Au haya pita pita pita. Mna nyimbo mnaimbishwa eh? Hapa vipi? Don't touch, au sio? Na huku jamani, tuna nyimbo tunaimbisha watoto, kuna maeneo mpaka nasari tunawaimbisha wasiguswe, don't touch. Hapa asiguswe, huku asiguswe, hapa asiguswe, huku asiguswe. Tumefahamiana? Wafahamisheni watoto wadogo majumbani.
Kwamba kuna sehemu hizo yeye asiruhusu mtu kumgusa isipokuwa mama yake ambaye ana nini, anamkosha. Tumeelewana? Hata kina dada jamani, tuwaogope kina mama, isiwe kila wakati dada mkogeshe, dada mkogeshe. Kwa bahati mbaya mtoto labda ameshapata bahati mbaya nje, wewe hujui kwa sababu humshughulikii mtoto wako. Matokeo yake unamkuta mtoto mpaka nini, ameshaharibika. Ndio mpaka inatokea masuala ya kupata vifo watoto wetu. Kwa sababu zao za ndani, tumefahamiana, lazima tuangalie mpaka nguo zetu, nguo za watoto wetu za ndani, ili tuweze kujua nini kinachoendelea. Tumefahamiana hapo eh? Haya, sasa udhalilishaji una changamoto nyingi eh? Changamoto ya kwanza unaleta labda uhasama katika jamii, si ndio eh? Kwa sababu wanaofanya ni watu wetu wa karibu, kwa hivyo uhasama unakuwa mkubwa. Hiyo ni changamoto kweli, tunaikubali. Lakini pia malezi ya pamoja yameondoka eh? Tunahitaji jamii, ndo sisi jamii, si ndo sie? Kwa hivyo tunahitaji jamii kuyarejesha malezi yetu ya pamoja. Pia jamani, tulikuwa tunalalamika sana kwamba kesi haziendi, kesi haziendi. Afandi ametuambia wananchi hatutaki kwenda kutoa ushahidi kwa sababu tunaona aliyefanya babangu. Mtoto sikakamatwa na babu yake. Kwa hivyo wewe ni babako, au sio? Utakwenda kumsimamia babako shahidi? Huendi. Muhali umetawala, si ndio eh? Mtoto anafanya nini? Anaoza, anateketea, maisha yake anakuwa anapata kinyongo, si ndio eh? Haya, jengine tumesema changamoto nyingine kwamba baadhi ya wananchi kutojua sheria na hajui hatua ya kuchukua wakati hilo jambo linapotokea. Ndio wengine kina mama maskini, mtoto akitokea, siwezi kumpeleka kila pahala na hali hii, anafanya nini? Anachukua anamuosha. Unapomuosha tayari umeshafanya nini? Umeshapoteza ushahidi. Tuambie ni wenzetu. Juzi nilisoma clip moja eh? Mama amejifungua amekaa chumba chengine, sawa. Baba akamwambia, hii imetokea bara jamani. Baba akamwambia, basi weye kwa sababu mtoto wako analia sana, huyu mwingine mdogo lete nilale naye mie hichi chumba cha pili na watoto. Juzi wiki iliyopita kufika saa 8 ya usiku, mama anaona mbona huyu mtoto analia sana? Tumefahamiana. Anamuuliza, vipi uko baba? Usiwe na wasiwasi, analia tu. Usiwe na wasiwasi, analia tu. Mama anakubali. Mama kenda akamchukua mwanawe, lakini maskini inaonesha hapo labda ni mazingira ya kijijini kwamba hakuna umeme. Mtoto, mama kachukua mtoto kalala naye, kajifunika, akasema kajifunika tena mwenyewe ndani ya shuka lake na watoto wake wote wawili. Lakini wakati yule mtoto anasononeka, sawa. Asubuhi yule mama anamuona mtoto wake anavuja maji. Haijampitikia mama yule maskini kwamba mtoto yule kafanywa nini. Tumeelewana? Mama kapata hofu, mtoto wake kapata maradhi gani? Kamwambia babake, baba, mbona huyu naona anatoka maji, twende tumpeleke hospitali fulani. Baba anakataa, anamwambia hapana, twende hospitali fulani, usende kumpeleka hospitali fulani. Yule mama yeye kwa sababu ni mzazi, kenda kumtafuta dada yake, akaja akaonesha ile hali, kutokuelewa. Na dada yule haikumjia kama kile inawezekana ni kitendo mtoto kaharibiwa. Wamewachukua, mama kambeba mchanga wake Na dada kabeba yule mtoto wanaosema mgonjwa, wamempeleka hospitali ile ambayo baba hataki mtoto yule apelekwe. Kufika kule, daktari anapoangalia ndo anaona yule mtoto yuko katika hali hiyo. Tumeelewana eh? Mtoto mdogo. Kwa hivyo haya jamani, changamoto ziko nyingi sana, tunabidi tujue na tahadhari. Mafanikio katika serikali yetu tumeyaona jamani. Sasa hivi Mheshimiwa Rais ameanzisha mahakama ya nini? Ya udhalilishaji, si ndio? Angalau kesi zinakwenda tofauti na vile nyuma. Na leo kwa hivyo hamkusikiliza tu, leo zilitolewa data. Sheikh Nasoro upo? Naomba leo utajua umesikia zile data zilizotolewa au? Zimetolewa data ambazo karibu 20,000 malalamiko ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi. Sawa eh? Kwa hivyo tunaona imepiga hatua ukilinganisha na hapo zamani, kesi miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 7, mpaka tunakata tamaa, tunasema hatuendi tena. Kwa hivyo kidogo mafanikio alhamdulillah yamepatikana. Lakini pia mafanikio mengine kwamba wananchi wamepata uelewa, ndio maana watu wanaripoti, si ndio eh? Sasa hivi mtu anajua aende wapi akaripoti. Lakini pia ndani ya jamii zetu kuna waratibu wa ustawi wa jamii, kuna waratibu wa maendeleo ya wanawake na jamii, sawa eh? Lakini pia kuna paralegal, wasaidizi wa sheria wako katika jamii zetu. Ukiona kesi yako umehangaika mpaka umepiga mkono, tafuta msaidizi wa sheria wa katika eneo lako, mwambie lalamiko lako na yeye aweze kufanya nini? Aweze kukusaidia. Tumefahamiana eh? Hao watu katika jamii msiweze kuwaacha, muwe nao pamoja. Wito wangu jamani, wakati umefika kwa viongozi wa ngazi zote, wasimamizi wa sheria, vyombo vya habari, viongozi wa dini, watendaji mbalimbali na wanajamii. Wanajamii ndio sisi eh? Ehe. Tushirikiane kwa pamoja na tuwajibike ipasavyo katika kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia nchini. Ukatili na udhalilishaji wa kijinsia sasa basi inawezekana, si ndio? Haya, sasa nilisema kwa kuwa mimi ni mwalimu, mjadala nataka sasa hivi ni utupe katika hadhira. Nini kifanyike? Tuondoke na maazimio, si ndio? Kwa sababu hatuwezi kuondoka tu, tuondoke na maazimio. Nini kifanyike? Hapa mko shehia gani, mwenyekiti? Au jumuiya tu kwa ujumla eh? Aha, sasa tuondoke na maazimio. Nini kifanyike? Kina baba, haya yangu mafupi mmeasikia eh? Mmeasikia ya fandi, mmeasikia ya watoto wetu eh? Na sisi ndo wanajamii, na sisi ni viongozi. Nini kifanyike? Tunaomba ushauri wenu sasa. Meza kuu, naomba mchukue huko eh? Nini kifanyike? Yunus. Ehe. Bismillah.
Ni mwalimu wa chuo Morogoro. Rai yangu ni kwamba ili kulitokomeza swala hili ni kwamba wakishindikana watu wawili, maanake saa nyingine mwanamke naye anaweza akachangia swala hili, au wazee. Bismillahirrahmanirrahim. Mawazo yangu ni kwamba kuna wazee wengine kama sikosei, basi wanapeleka kesi kama kumbambikizia mtu kesi. Kwa hivyo likitokea swala hilo, baada ya uchunguzi ukagundua kwamba hii kesi kidogo ina wasiwasi, Basi na yule aliyepeleka kesi afungwe yeye baada ya mwanamume. Takbir. Sijui umenielewa?
Naam, naam.
Asante.
Shukran. Haya, tunaendelea jamani. Nini kifanyike kina mama? Mengi tumesema hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Asha Abdi, ni mkazi wa Fuoni Kiembeni. Tunasema nini kifanyike? Kikubwa kifanyike kwamba turudi katika maadili yetu ambayo tuliokuwa nayo, na sio tuliokuwa nayo, ni ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kutuleta hapa duniani ni kwamba ma khalaqtu jini wal insa. Kwa hiyo tujitahidi kwamba kila tunachokifanya kiwe ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atairidhia. Tuishi kwa mashirikiano, kwa kupendana, kwa kusaidiana, kwa kuamrishana, kwa kupeana elimu ambayo elimu ile itatufikisha pahali ambapo ule ujinga tusiwe nao. Wa hadha, salamu alaykum.
Shukran kina mama, Kina baba. Tunahitaji na nyie michango yenu. Nini kifanyike?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa mawazo yangu, mimi niko mahakamani. Wa wenzetu wa mahakamani, zile kesi zikifika, wawe wa kweli kama walivyokula kiapo, basi wafanye ile kazi kwa uhakika, kwa sababu wenzetu wanatuangusha kesi. Ingawa kuna hii mahakama ya udhalilishaji, naona kama hii mahakama ya Vuga haijafika. Kwa sababu nasema hayo, mimi na mjukuu wangu walikuwa watu watano, mmoja kadondoka njiani kasema hawezi, mida imeshafanyika, amekaa kitako, wakabaki wanne, watatu imeshapita hukumu, sisi yetu haijapita mpaka leo. Anaambiwa nenda, huyu mshtakiwa anataka aseme nani yule mtu anayesaidia kesi ndo anaitwa nani? Wakili. Na wakili kila kesi ikenda hafiki mahakamani. Kwa hivyo mshtakiwa anasema mimi siwezi kusema, hawezi kusema, hana mdomo Mdomo anao, hana maradhi. Lakini kwanza jaji wetu alikuwa mjamzito, kalea mimba mpaka kazaa, kaambiwa ahubadilishiwi jaji, tumngojeshe kujifungua, ataendelea kesi. Karudi hivi karibuni, anasema yule, mimi siwezi kusema. Kwa hivyo mimi nawasihi wenzetu wa sheria wafanye kazi zao kama walivyokula kiapo, wasitudhalilishe. Maana na hivyo wanafanya hivyo kusudi, yule anafanya makusudi ili tuchoke kwenda kule mahakamani, tukae kitako, ile kesi isiife. Hilo moja. Kwa hivyo jengine, naunga mkono alivyosema Mwalimu Gulamu, lakini hakufafanua. Mimi nasemaje? Mtoto mwanamke huyu huyu wa miaka 15 16 katoka chuini, kamfata bwana Fuoni Magogoni, huyu kadhalilishwa, kajidhalilisha. Kwa hivyo huyu na yeye apate adhabu. Haya mambo ndio atakapokwisha, kwa sababu mimi nakumbuka uhai wa Mzee Karume, mtoto alokuwa kafanya udanganyifu na yeye anafungwa. Kwa hivyo zile kesi zikawa zimepungua za kupandikizia. Kwa hivyo na sasa hivi tumefika wakati kesi za kupandikizia na wao wafungwe, afungwe mzee alokwenda kusema uongo, afungwe na mtoto. Asanteni, asanteni.
Asante bidada. Jamani, nashukuru sana kwa muda wote tulikuwa pamoja. Nimeambiwa kwamba kuna kipindi, kuna kipengele maalum cha mjadala, Kwa hivyo letu hili mimi nitaunganisha huko, basi watu watajadili kwa pamoja. Nashukuru sana kwa muda wote na mashirikiano, na pale nilipokosea naomba radhi. Asante sana.
Afande Fadhil amemfilisi, lakini katupa mengi zaidi. Tumepata kuyajua mambo ambayo tulikuwa hatuyajui. Nini maana ya udhalilishaji? Maana tushazoea udhalilishaji pengine ni kingono, kumbe si kingono peke yake, kuna kimwili, kiuchumi, kisaikolojia, kiakili, kiurithi, majumbani na watu wa karibu. Zote hizo ni aina za udhalilishaji. Qum lilmuallim wa fiya tabjila kada almuallimu an yakuna rasula, anasema Amiru Shuara Ahmad Shauqi, msimamie mwalimu na umpe heshima yake, kwa sababu mwalimu amekurubia kuwa ni mtume. Mtume SAW salam anasema alulama warathatu anbiya, walimu au wanazuoni ndio warithi wa mitume. Kwa hivyo tuwaheshimu sana walimu. Na al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta ariqa nasab. Mwalimu mama ni chuo. Mama kama akiandaliwa vizuri, basi utaandaa vile vile jamii iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo kina mama tujitahidini sana tuwe mama wazuri, ili na watoto wetu wote wawe wazuri, tupate kufanikiwa. Mada ya tatu sasa hivi tutamkaribisha Sheikh wetu Sheikh Nasr Hamad Omar aje katika hadhira hii atupe nasaha zake kuhusu udhalilishaji wa kijinsia. Falyatafadhal mashkuran majur.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin al-mab'uth rahmatan lil alamin qa'id al-ghurr al-muhajirin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qa'idina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia nami kwa katika hadhara hii nikapewa muda wa kusalimiana nanyi angalau kidogo. Jina langu linaitwa Nasr Hamad Omar, ninatokea jumuiya ya maimamu, nilikuwa kama mwenyekiti wa kupambana na udhalilishaji wa kijinsia Zanzibar kupitia jumuiya ya maimamu. Ama kwa mada ya leo, alhamdulillah, wasemaji wameshasema na watangulizi wameshatangulia, na hakika mambo mengi yamezungumzwa, ila nami kwa sababu ni mwogeleaji wa bahari hii sitokosa la kuiambia jamii yangu, na zaidi nitajikita katika kuangalia chanzo cha hili, mzizi wake hasa wa kitovu uko wapi, na Allah akitupa mwafaka wa muda tutazungumzia kwa maoni yangu nini tunaweza tukafanya ili kuweza kushinda vita hivi. Bismillah. Ndugu zangu, wazee wangu, suala la udhalilishaji wa kijinsia ni suala ambalo kwa Kiswahili cha leo tunaliita ni suala mtambuka. Limepita katika kila sekta, katika kila sekta na kila mahala suala hili lipo. Mwalimu wetu Bisharifu ameeleza kwa kiasi cha ukubwa sana kwa undani wake na maana yake. Alhamdulillah. Mimi katika hili tuanze kusema kwa nini kuna neno udhalilishaji katika ardhi hii. Asili yake ni vita vya asili, ni ahadi ya Ibilisi alayhi laana Tokea hatujaletwa katika ardhi hii, alipoahidiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hao unawataka wakufuate wewe, basi mimi nitawakalia katika njia yao iliyonyoka, nitahakikisha kwamba ni wachache sana watakao kufuata. Kwa hivyo moja katika mbinu zake za kufanya kwamba Ibilisi awe ameshinda katika ardhi hii, basi ni hili suala la udhalilishaji wa kijinsia. Kwa kama kawaida yake Ibilisi wa kijini ametafuta Ibilisi wa kibinadamu kuisimamia sekta hii ya upotofu. Kwa hiyo akaona wapi ameshinda, ili ajenge timu yake na timu hiyo iweze kuvamia wanadamu wenzao duniani waliko, ili kuleta tafrani katika jamii na kuleta misiba ya uasi katika ardhi hii. Kwa hiyo Ibilisi alayhi kaanzia kwa wale maibilisi wenzake ambao hawamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawafanyisha mambo chini ya dau linaloitwa haki za binadamu. Kwa hivyo huko jambo likaanzia, na huku kwetu akaona udhaifu uko wapi ili aweze kushinda. Akaona udhaifu ni katika elimu, hatujielewi sisi na nani, tupo katika ardhi hii kwa sababu gani? Kwa hiyo hapo pia napo akapata kipengee cha kupita. Tuanze na hapa kwetu kwamba sisi hatujielewi. Ndiyo, sisi kama wanadamu tokea tuzaliwe mpaka leo hii tumo kwenye kulalamika tu, hatuna maendeleo ya aina yoyote ile ambayo tumeyafikia mpaka sasa. Kila sekta kwetu sisi ni malalamiko. Afya mgogoro, elimu ni shida, chakula shida, mawasiliano na kila sekta ya maisha iko kwenye balaa tu. Na tukisema tuna wasomi, tuna wasomi maprofesa tele, maana sio maprofesa, ni maprofesa tele, madaktari wa briefcase tele, master walio master nafsi zao sio elimu yao tele, na madigirii holela tele, madiploma yanapindukia mipaka. Hela hakuna lilo na mwelekeo, hakuna lilo na mwelekeo katika maisha yetu. Kama ni kudhalilika, tunadhalilika katika kila fani ya maisha. Si kwenye ibada ni idhlali, kazi yetu kutukanana tu. Mashehe kazi yao ni kutukanana, tunakudharauliana. Hakuna ibada, hakuna lolote. Allah ameshahidi kama tungekuwa tunamwabudu kweli angekushatupa tunalolitaka. Anasema mwenyewe wale ambao wanaamini na kutenda matendo mema, basi angewapa ukhalifa kama alivyowapa waliopita. Tuna hata dalili sisi, kazi yetu kutukanana, tuna kila mmoja anajua kuliko mwingine. Ni elimu tunasoma, ni idhlali. Kwa hivyo Ibilisi ameingilia kati hapo, hakuna mshindi. Ukija masuala ya afya ni hivyo hivyo, ni mgogoro. Ukija masuala ya chakula mgogoro. Ukija elimu mgogoro. Hakuna lolote ambalo lina mwelekeo, hakuna ambalo linaonyesha njia kwamba kweli sasa tunatoka Nasi tunataka kuishi kama mafalme katika ardhi hii, hamna. Na kwa kweli hatujakaa kitako tukajiuliza kwa nini tuko katika bahari hii. Nazungumza lugha ngumu, lakini wapo wanaonifahamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa tangazo lake zamani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza zamani, mtakapoona mmeganda, mtakapokwazika katika mambo, basi rudini katika kitabu na sunna yangu, mtaikuta suluhu. Kwa hiyo sisi tuko katika bahari ya maangamizi kwa kila fani, lakini kurudi nyuma tukaangalia kitabu cha Allah kinasema nini, pia nalo ni kesi. Katika hili ndugu zangu, huu ni mtihani. Tunahitaji kufuta kibao, tuandike upya, tuanze upya, tujikague. Tunazungumzia malezi ndani, mama anapiga watoto, mama anachoma, mama anafanya hivi. Mama mwenyewe anajitambua? Huyo mama tunayemlaumu yeye anajitambua? Wakati kilio cha mtoto ni dhahabu, kilio cha mtoto kwake ni kero, kinampotezea muda. Anajitambua? Tumemkagua mama yetu? Hivi hatuioni jamii yetu ilipofikia Zanzibar? Kila tutakaloliuliza tuangalie chanzo. Tukisema watu wanabaka, kwa nini watu wabake? Hivi tunasubiri, tunalalamika na mahakama, tunalalamika na polisi, tunalalamika na nani, na wazee wanafanya cheating, wanafanya hivi, wanashingizia. Ndio chanzo? Tunasubiri mtoto abakwe, watu wakafungwe, ndio tutatoka hivi? Okay, anayebakwa siku hiyo mbakaji akipelekwa apelekwe kule mahakamani akafungwe, na siku hiyo wafungwe, kesho watobakwa mwingine. Kwa hivyo sisi kuna limti linalozaa matunda ya miba. Kazi yetu sisi ni kusubiri matunda yadondoke chini, twende tukafyagie. Mti utaendelea kuzaa na matunda wala hayatokwisha na mafyagio yatamalizika. Lazima turudi nyuma tuangalie vyanzo vya balaa hili ni nini. Tukishaona chanzo cha balaa hili ni nini, ndio pale tutaweza kukata huo mzizi wa kitovu. Na mzizi wa kitovu huuoni juu ardhini. Wewe utakata mti, ukimaliza mti unachomoka mwingine tu pale pale, mpaka unatia zege, bado zege itatoboka na mti utakomoza. Kwa hiyo haya mambo ya udhalilishaji, kama asili niliyoanza, Ibilisi yupo na mabilisi wake wapo. Sisi tukifunga wabakaji wote wa leo, kesho wataibuka tena wa staili nyingine ngumu zaidi, kwa sababu huu ni mkakati maalum. Hivi ni vita maalum, hivi ni vita vya fikra vinavyohitaji watu wakae chini waangalie wafanye nini. Kukurupuka tu tukafunga tukafunga na tufunge na tufunge na tufunge mpaka mahakama na jela zote zitajaa, watu wataendelea kubakana. Hivi tumefikia wakati mpaka baba mtu anambaka mwanawe. Tunakwenda kumchukua baba tumfunge kwa sababu kambaka mwanawe. Kwa nini? Kumetokea nini mpaka sasa mababa wanabaka? Hili ndio solution nini tatizo, na hapa ndio pa kutafuta. Kwa nini mpaka mababa wabaka watoto wao? Mbona imepindukia mipaka? Hatujamka tu laana hizi, kwa nini sitokee katika jamii yetu? Haya mambo ni mengi, ubakaji. Hizi taarifa alivyosema pale mamangu, mwalimu wangu Bisharifa, taarifa hizi ambazo sisi tunazo, kama utachora mchoro wa pembe tatu, Hiyo taarifa tunayoijua ya mambo yanayotokea ni ile kona ya juu. Hichi kitako hasa cha pembe tatu hasa hatukijui bado mpaka leo. Kwa hivyo ukiambiwa kuna watu kesi 20,000, basi jua kuna kesi 120,000, 100,000 hatuzijui. Nikwambieni, nataka kukuhakikishieni, wewe mama unafikiria wewe uko salama katika nyumba yako, hakuna aliyeko salama humu. Humu hakuna aliyeko salama. Na mkirudi leo nendeni mkafanya uchunguzi wa kina ndani ya majumba, halafu arudi mtu aseme mimi kwangu niko salama. Kwa sababu gani? Ni mkakati maalum. Sisi tunapambana na matokeo. Kwa kwenda kuzuia matokeo tu bila kukitafuta chanzo hatutoki. Watu wana vikao hapa afande, mabaradhuli wana vikao nchi hii, tena katika kumbi kubwa, wakiwa wanalipana mapesa mengi, zinaratibiwa na wakubwa kiasi cha kwamba huwezi kuamini. Hivi nikupeni mfano, tuliandaa maandamano sisi wanaharakati, mpaka Ikulu ikashiriki kuratibu maandamano hayo. Usiku maandamano bado yapo, tunatoka ofisini, maandamano yapo. Afandi wangu anasema ingekuwa haya ni wanawake watupu maandamano haya, kwa furaha nilionayo nami basi ningetafuta hata gauni nikavaa, lakini nami nishiriki. Unafahamu? Wallahi billahi talahi, marehemu ni marehemu, ananipigia simu simtaji, alfajiri analia mtangazaji wa TV, mali maandamano yamesimamishwa, mimi nishavaa shapanda gari, natoka naenda kwenye maandamano. Na kweli nilipofika wafandi wananionea aibu, kunaambia lakini mali mrudi, tumeambiwa tuzuie. Kwa hivyo astaghfirullah, ikiwa Ikulu ilishiriki kuweka maandamano, sasa ni Mungu ule ule kujazuia ni utawala wa Mungu. Kama imefika kwamba Ikulu tulikaa nao, wakaratibu mabango, wakaratibu risala, wakaratibu kila kitu, lakini alfajiri maandamano yanazuiwa. Twamzuia mratibu wa mabaradhuli anayetoka Ulaya asiingie nchi hii, na kweli akapigwa patrician hapo, tukarudishwa. Jioni tunarushiwa clip, yuko kwa mheshimiwa anafanya pati. Tutasema tukafunge watu sehemu pake, tuamsare kweli, afanye kazi. Yaani tumezungukwa vibaya mno. Tunahitaji mkakati maalum. Tuko hoteli tunafanya kikao na tunajadili hatua za udhalilishaji kupinga. Wakati tunakwenda kula, hapa kuna meza za kwetu sisi na upande wa pili kuna meza za watu ambao wanapanga jinsi gani wanaendeleza au wataendeleza udhalilishaji. Hoteli hiyo hiyo. Sisi tunakaa vikao na serikali tunapinga, wenzetu hapo hapo na wao wametoka kuja kula, ni kundi la mabaradhuli ambao wanapanga jinsi ya kuendeleza. Hey! Hili sio neno la kusema sema tu. Kunahitajika mbinu na mikakati mengine. Kunahitajika mbinu na mikakati mengine.
Kuwe na on carpet strategies, kuwe na under carpet strategies, maybe we can win. Yani alikuja hapa, maana katika wanaoendeleza ni hao expert wetu. Huyu ninayemsema, zilipozama zile meli siku zile, alikuja yeye kama daktari wasio mipaka kuja kusaidia hapa. Kaingia nchini kama ni daktari wasio mipaka, lakini kumbe mwisho wa siku ni mratibu wa mabaradhuli. Na hayo maviongozi mengi katika majumuiya ya kimataifa wanakuja na mikakati yao. Tuambizane kweli. Huko nyuma tunaanza hizi harakati, tunaambiwa, mmoja anasema after 10 years, anasema let them shout, after 10 years they will be all keep quiet. Waachie wapige makelele hawa, baada ya miaka 10 watanyamaza kimya wote. Na kama hali halisi ya ndani mwetu tunaijua, kila mmoja atanyamaza kimya hapa sasa hivi. Siku moja kule Kiembe Samaki hatujavamiwa bado na haya magenda uchi. Lilitoka genda uchi moja, vijana wakalipigia kelele kumzomea. Binti yule hakupatwa na kisisi chochote, alirudi akamwambia, mnanizomea mimi? Subirini kidogo tu, mtanyamaza kimya, mtayazoea, nanyi mtakuwa hivi hivi. Hebu jiulizeni kama ni wenye akili, kwa nini aseme haya? Ina maana yuko pale kwa mkakati maalum, hakuja kwa bahati mbaya, hakuja kwa bahati mbaya. Sasa hivi ni nani tunalalamikia pale? Analalamikia vijora, ni wabongo wanaolalamikia pande vijora kule, tayari wameshazoea wao. Hivi hamuwaoni dada zetu na ndugu zetu? Sasa hivi kuna mtindo wa pande, na hili lichukueni kama hamjalijua. Vijana wanasema wanaenda kwenye mechi ya mpira, kijana anatozwa shilingi 50,000 kushiriki hiyo mechi. Halafu kwa wakati mwingine kunatandikwa mpaka fulana barabarani, kunawekwa na mipira michango, watu wanaenda mechi. Pesa ile unayoitoa wewe anaenda kununuliwa kijora mwanamke na pombe, halafu yanakodiwa magari, watu wanaenda kwenye mechi, hela inaonekana si ya mpira, wanaenda kwenye mechi zao za kibalaa. Magari yanapita humu yamefuatana, matatu na manne, mabasi pamoja na magari mirefu, wanawake wametoa viuno nje, wanacheza na magoma humo, wanaelekea kwenye umalaya ndani ya Zanzibar hii. Tumefikia huko, tumefikia ndugu zetu. Sasa hivi kuna ngono za kukodisha humu, tena wanauzwa wanawake, wanauzwa wanaume. Mwanamke anakodiwa, wanatafutwa vijana 6 7, wale organizers wanachukua pengine 10,000 10,000, mwanamke anapewa 2,000 2,000, watu wanaenda kufanya mambo yao. Mwanamke mmoja watu 10 kwa moja moja, anakuwa elfu zake 10 au 12 anaondoka. Wanaume hivyo hivyo, vibaradhuli ndio wanavyofanywa. Tena wamevishwa kanzu nzuri, ukaona gari imeingia mashehe wa 10 wangapi, gari moja wanaenda zao bichi, kumbe balaa tupu. Wote mashehe na hamna shehe humo. Kwa hivyo hii ni mikakati maalum inayohitaji mkakati maalum wa kupambana na hili.
Wanasiasa wazinduke, jamii inakwenda na maji. Waache kugombana wao kwa wao tu. Mashehe mzinduke, jamii inakwenda na maji. Mwache kugombana nyinyi kwa nyinyi tu. Na sisi raia tuzinduke, jamii ishakwenda na maji. Zanzibar ni kitu chengine. Sasa hivi Zanzibar ni matusi tu. Ilikuwa fahari duniani kwamba wewe Mzanzibari. Watu walisema mtu wa peponi kwa kuitwa wewe Mzanzibari tu. Hela sasa ni matusi matupu. Hatuna heshima yoyote tena. Hatuna. Matokeo ni balaa. Sasa hivi hakuna dawa ambayo inatoka isipokuwa nguvu za kiume. Akija tapeli msikitini akiuza nguvu za kiume, oho, ndio anawezongewa. Wengine wamsubiri huko, wanaona aibu pale. Nini? Kwa sababu tayari wanaume yale ambayo wanatakiwa wayaone yote wameshaona huko mitaani, wana hamu gani tena? Aibu tupu. Tumefika wakati Zanzibar inatangazwa kwa ni gay society, kwamba hii ni jamii ya mabaradhuli. Yaani ni balaa. Mzanzibari katoroka kwao, kafika Ulaya, anatafuta sheria, anasema mimi naogopa kurudi kwetu kwa sababu mimi baradhuli. Mtoto wa kiungwana huwezi kuamini na hajawapo baradhuli, hela kama itangaza ni baradhuli. Kwa hivyo hatuna aibu tena kuambiwa Zanzibar ni ama mabaradhuli. Matusi kila pembe, michezo yote ya kuigiza ujinga mtupu. Hatuna TV za kuangalia tena sasa hivi, sio simu, sio TV, sio lolote lile. Muziki watu uchi, michezo watu uchi. Yote hii ni mikakati iliyopangwa, haikuja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kwa kusema tunafungana tu sawa na tuweke mahakama, kila anayekwenda afungwe. Lakini na kesho mtaingia kundi jingine la wabakaji, kwa sababu ambao wanataka watu wabake wanasomesha watu, wanatumia pesa nyingi, wanatumia hadaa nyingi, wanatumia elimu kubwa kuwaingiza watu katika janga hili. Pana visa hapo Mtoni juzi tu vimetokea, jitu zima na wanawe. Kama unataka 50,000 vua nguo mbele za watu, kavua nguo karambwa nyuma. Juzi hapo Mtoni. Yaani imekuwa ni balaa tu Zanzibar, balaa tu, matusi, matusi, kashfa. Staha ya Zanzibar iko wapi tena? Namalizia si kwa kutisha, kwa kusema Indonesia ni nchi ya Kiislamu kama tulivyo sisi, ikabadili mwenendo wake na utamaduni wake, ukaathiriwa na utalii, ukaathiriwa na ujio wa mitandao na nini, mwisho wake ni tsunami. Na Mwenyezi Mungu ameahidi habadilishi kawaida yake. Tukifikia point of no return, Allah atatutia adabu tu. Haiko mbali Zanzibar, haiko mbali Zanzibar. Sijui ni nini ambacho mpaka leo hatujatiwa adabu. Sijui ni watu gani wana ibada ibada wanafanya, sijui ni viumbe gani hapa vinatutetea mpaka leo. Hela adabu haiko mbali Zanzibar. Mwenyezi Mungu aendelee kutustiri hivi hivi. Tunaiomba serikali ibadilishe mbinu. Mkurugenzi, jukumu lilokuwa ni kubwa mno, ni jukumu la kiakili.
Ni jukumu la kiakili la kwetu sote. Jeshi la polisi, mubadilishe mbinu. Wallahi kazi yenu ni kukamata, kuchunguza na kupeleka mahakamani. Mubadilishe kibao. Prevention is better. Mwangalie jinsi gani mtakinga sasa hivi. Na elimu ambayo sisi inatuumiza ni kuzungumza, sio kutenda. Jeshi mugeuke, badala ya kutoa elimu mutende elimu. Vinginevyo Zanzibar inamalizika, kwa sababu kila mwenye culture yake anataka ingie Zanzibar kama ni gateway of entrance ya civilization katika East and Central Africa, ili kuimaliza dunia kupitia Zanzibar. Kwa hivyo Wazanzibari tujitambue kwamba sisi kwa kweli ni kitoweo cha kila balaa, ili chakula kinike kiletwe hapa Zanzibar. Kwa hivyo inshallah nisiseme mengi, imebidi nifupishe fupishe, muda hamna. Ieleweke tu kwamba tuna kazi ya kufanya, na tunavyokwenda madhali tumefeli, tutafute mbinu za uhakika tufanye. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Ametoa yale ya moyoni mwake na alokuwa ya uhakika. Nuibu zamanana wal aibu fina wa mali zamani aibun siwana walaysa dhibu yakulu lahma dhibin wa yakulu ba'duna ba'dan ayana. Imam Shafi anasema nuibu zamanana, tunautukana wakati wetu, wal aibu fina, lakini aibu ni yetu sisi wenyewe. Wa mali zamani aibun siwana, wakati huu hauna aibu isipokuwa aibu ni zetu sisi. Wanahju dha zamani bighairi jurmi, tunamtukana Mungu ambaye aliumba wakati bila kosa lolote. Walaysa dhibu yakulu lahma dhibin, mbwa mwitu hamli mbwa mwitu mwenzake. Wayakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi kwa sisi tunalana. Kwa hivyo Sheikh Nasr alisema kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, aya Mwenyezi Mungu hii, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi mambo yaliyokuwa kwetu sisi mpaka sisi wenyewe tubadilishe kwa nafsi zetu. Kwa hivyo tukumbuke maneno ya Mtume, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa katika uchungaji wake kwa mujibu wa nafasi yake. Sasa hivi tutamkaribisha Ustadh Saidi aje japo kwa dakika.